Unaitwa nani?
Naitwa Mariamu Ali,
Unafanya biashara gani katika soko hili la Ilala?
ni mfanya biashara wa mboga mboga.
Sawa sawa. Wewe kama ukiwa kama mfanyabiashara wa mboga mboga, changamoto gani ambayo unaipitia kwenye soko hili?
Changamoto tunazozipitia kwenye soko hili, yani miundombinu haiko salama. Ukizingatia na ushuru tunaolipa, tunalipa ushuru kila siku. Ukiingiza mzigo unalipa ushuru, ukikaa mezani unalipa ushuru. Lakini cha kushangaza tunachokiona sisi cha ajabu, mazingira sio salama, na usipolipa ushuru huo unapelekwa ofisini, na ofisini hapo ukipelekwa utatozwa mpaka 50,000 faini utoe. Sasa sisi sawa tunakubaliana na hayo, lakini haya mazingira kwa nini hawatuwekei katika kuwa hali ya usalama, tukiwa kama sisi wakina mama au hata wakina baba, maana tunafanya sokoni, tunafanya biashara mchanganyiko katika kina baba na kina mama. Natakiwa sisi watuangalie, yani tunaomba serikali tuangalie, hasa hususan soko letu hili la Ilala.
Sawa sawa. Unatamani kitu gani serikali iwafanyie nyinyi kama wanawake ili muweze kufanya biashara katika mazingira salama na ya hali ya juu? Katika mazingira haya hayaridhishi kufanya biashara kwa mwanamke ama mtu yeyote, kwa sababu mazingira sio rafiki. Wewe kama mwanamke ulitamani serikali na wadau mbalimbali ambao wanakutazama wawafanyie kitu gani nyinyi kama wanawake ili mfanye biashara katika mazingira salama?
Sisi tunatamani waliboreshe soko ili tufanye biashara katika mazingira salama, hususan kama tulivyokuwa tunafanya Kariakoo, nakuta mnatengenezewa vile vichanja na soko lilikuwa ni la usalama, ina maana hata kama unatoa pesa yako haikuumizi. Lakini hapa mvua ikinyesha ni ya kwetu, jua likiwaka ni la kwetu. Na maana tunapofanya biashara lazima ukodishe mwamvuli ili ndio ukae kwa usalama, lakini bila mwamvuli utaweza kukaa juani kutwa mzima mpaka jioni. Zote ni gharama, na biashara zenyewe sasa hivi unavyoziona zimekuwa na changamoto. Kwa hiyo tunaumia sisi wanawake tunaumia. Tunaomba serikali tusaidie, ituangalie, hususan soko hili la Ilala. Tuna changamoto kubwa ya mazingira.
Sawa sawa. Katika wamama kadhaa ambao nimezungumza nao katika soko hili wamezungumzia swala la mikopo. Je, swala la mikopo wamekuwa wakilalamika sana kwamba mikopo haiwafikii kwa wakati. Wewe kama mwanamke una hoja gani kuhusiana na swala hili?
Mimi hili swala, mimi mwenyewe nikiwa mmojawapo, nilishawahi kupewa, tushawahi kuchukua zile karatasi tukaunda kikundi, tulikuwa kama watu 20, vikundi vya watu watano watano, na tushafuatilia sekta zote tumemaliza. Huu mwaka karibu wa 4, cha ajabu hatujapata hata hizo pesa. Sasa hatuelewi hizo pesa zinawafikia kina nani, na sisi ndio wahusika. Yaani kero yangu ndio hiyo na changamoto zetu ndio hizo tunazozipata hapa sokoni.
Sawa sawa, nashukuru mama. Shukrani sana.
Asante.